Alijitoa. Ndio Yesu alichojifanya. Yesu alijitoa kwetu. Kwa nini alijitoa? Kwa sababu kama adui aliingia akavuruga mpango wa Mungu, sawa sawa na maandiko kitabu cha Mwanzo sura ya 3, yeye akasema mimi niko tayari kupambana na huyo adui. Kama kuniua niue mimi, kama kuniangamiza niangamize mimi. Yesu akakaa mbele akasema mimi niko tayari kuambatana na wewe ili niweze kushindana na huyo adui.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kilichokuja kutokea sasa ni kitu gani?
Amen.
Kilichokuja kutokea, Yesu akajisacrifice kwa kumaanisha akayatoa maisha yake. Na ndio maana Yesu wakati anapigwa, anaadhibiwa, watu wengi waliona, dunia yote iliona. Na kuna baadhi ya watu nakutana nao, wengine wanafika mbali wanasema hivi nyinyi mna akili kweli? Yaani mnamwabudu mtu ambaye alipigwa hata na mijeledi. Mnamwabudu mtu ambaye walimchoma na misumari. Sijui unaelewa? Ni kweli alichomwa na misumari. Ni kweli alipigwa mijeledi. Lakini kuna strategy, kuna mpango mkakati ambao Mungu aliuweka.
Amen.
Hawezi Mungu akapambana na adui kwa namna nyingine isipokuwa lazima amtoe mtu kama sadaka, kama chambo wanasema wanadamu. Chambo unapoitupa kwenye maji, samaki anaifuata ili aile. Akimeza ile chambo anakutana na ndoana. Ndoana inamvuta inamtoa nje ya bahari. Yesu alitoka kama chambo.
Amen.
Yesu alijitoa kama
Hallelujah.